Kwa majina naitwa Katekista Sebastian Paul Swai, ni mzaliwa wa Arusha, mtaa wa Kijenge. Jumapili ya tarehe 16 kuna mzee mmoja alikuja hapa kanisani akasema yeye anatokea kwenye masuala ya sijui teknolojia, haswa kwenye upande wa simu. Lakini mimi huyu mzee nilimwona siku ya Ijumaa katika msikiti wa Kijenge akiwa anamtafuta shehe pale. Na mzazi wangu akaja akaniambia kuna vitu vimeuzwa ambavyo vinatumika kuzuia mionzi ya simu. Hiyo siku ya Ijumaa mimi sikuelewana na mzazi wangu, nikamwambia hiki kitu ambacho nakichokisemea mbona mimi sijakiona mtandaoni? Maana mimi napenda sana kukaa mtandaoni, kusearch mtandaoni, vitu vingi navifanyia kupitia mtandao, lakini sijaviona. Mzazi wangu akanigombeza, tukagombana, mimi nikaondoka, kaachana, tukawa hatuna mawasiliano mazuri na mzazi. Sasa ule mzee nimetoka nyumbani pale Ijumaa, nimekuja hapa kanisani, ilikuwa nikamuona amekuja kanisani anamtafuta baba paroko. Sikujua alienda kuongea naye nini, lakini jana Jumapili alikuja akapewa nafasi na kiongozi wa msoma matangazo wa kanisani, akaelezea jinsi swala jinsi lilivyokuwa. Baadaye akatuambia watu wote tutoke, misa ikiisha tutoke nje, ambapo tulikutania sehemu ya pale. Akaanza kuelezea kuhusu madhara yatokanayo na simu. Kweli kila kitu alichokuwa anaongea ni vitu vya ukweli ambavyo simu tunapata nazo changamoto. Hasa wakati wa kulala inafaa mtu asilale na simu. Kweli alielezea hivyo. Lakini baadaye baada ya kutupa elimu ndani ya takriban nusu saa, akaja akatoa vidude ambavyo ndo akasema hivi vinatakiwa tuweke nyuma ya simu zetu. Kama una simu ndogo unafungua betri unaweka kwa ndani, kama una simu kubwa ifunguke betri unaweka juu ya cover.
Yaani hicho kidude ni nini?
Iko alisema ni kifaa cha kuzuia mionzi ya kwenye simu.
Ni labda ni karatasi, ni jiwe, ni nini?
Ni kama vile kastika.
Ni kama vile faili, yani kama faili zile faili ndogo ndogo, achana na zile faili kubwa, kama faili ndogo ndio iko alichokuwa nacho. Yani kachukua katoa kopi kwenye bidhaa nyingine akaitengenezea pale ambapo ile bidhaa nyingine inahusia mambo ya hatari, akaitengenezea pale akaibandika, akawa anatuuzia. Lakini kabla hajatuuzia akasema hivi vifaa ikifikapo tarehe 1 mwezi wa 5, hivi vifaa kama huna kwenye simu serikali itazima mawasiliano. Sasa tukabaki, unajua sisi watu walivyowaoga, wanaogopa kifo, wakawa wa kwanza kutoa hela. Kuna mtu akatoa zaidi ya 200,000 ili kununua hivyo vifaa, ambapo kimoja ni 5,000. Ambapo pia alisema katika kabla tutakuwa tunavipata kupitia mawakala wa M-Pesa, ambapo huko vitakuwa vikiuzwa 20,000, lakini akasema kuna mfadhili ametokea, vitakuwa vinauzwa kwa shilingi 5,000 kwa kupitia taasisi za dini. Kwa hiyo watu wakanunua, lakini baada ya watu kununua kutawanyika, kuna mama mmoja ambaye ni mwalimu alimuona yule kiongozi aliyekuwa anasoma matangazo, akamwambia vile vifaa unavyo ambavyo watu wananunua vile ni feki. Huyu mzee alikuja shuleni kwetu akatuuzia, kumbe ni vitu feki. Kweli yule kiongozi wa kanisa akaja akatuambia, wapo baadhi ya watu wakasema huyu kiongozi anamuonea wivu mzee kwa sababu ameuza vitu, kauza ndani ya dakika kasha kusanya karibia laki na kitu hivi, karibia 400,000 hivi. Lakini mimi nikasema hebu ngoja tuingie mtandaoni tukisearch jina, maana kila kitu kipo kwenye Google. Kweli nikaandika mtandaoni sikukiona. Ndo nikawaonyesha watu pia pale, watu wakaamini. Tukamfuata pale juu alipokuwa anauzia, maana alikuwa bado hajaondoka. Tukawa tunamuhoji maswali, akawa anatujibu kwa kutukwepa kwepa, tukamshtukizia. Mimi baadaye nikamwambia hebu nionyeshe kampuni gani imeanzisha hii bidhaa, maana kila kitu lazima tujue kampuni na imetokea nchi gani. Akaniambia wewe dogo usinifuatilie. Nikamwambia bro, lazima tupate uhakika, maana mimi sijui hiki kitu, naweza nikaenda kuweka nikakuta ni bomu. Akaniambia sijui kimeanzishwa Korea Kusini.
Sijui jina ya kampuni, akanionyesha kwenye ile karatasi, akaniambia ni kampuni. Nikamwambia sawa, mimi nazo MB hapa, ngoja nifungue niangalie. Ile alivyoona naandika jina ile kampuni, akaninyang'anya simu. Sasa ndo pale nikajua kabisa kweli huu ni utapeli. Nikamwambia mzee, naomba simu yangu, nikamnyang'anya. Ndo hapo watu sasa wakapata ule uhakika. Ndo viongozi wa kanisa wakamchukua, wakampeleka ofisini, wakamuoji, baadaye akakiri mwenyewe ni utapeli anaofanya. Sisi tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua, maana unaweza kukuta sio yeye tu yupo kwenye huu mchezo. Maana tulikuta na makaratasi ambapo tulipomsearch tulimkuta na karatasi ambazo zinaelezea sehemu zingine anapoenda kufanya matukio, ambapo Jumapili iliyokuwa inafuata alikuwa anaenda Suye hapo kanisa la Lutheran Suye, na ile Jumapili inayofuata alikuwa anaenda kanisa la Kimandolu la Lutheran, alafu Jumapili inayofuata tena ingine kwenye jinsi ile ratiba yake alivyoandika kwenye karatasi alikuwa anaenda kupiga pia tukio kanisa la Kijenge la Lutheran. Lakini tunachoshukuru Mungu, jeshi la polisi lilifika mapema likamchukua na tunajua atawajibishwa kisheria.
Mimi kwa majina naitwa Charles Mlacha, ni katibu msaidizi wa parokia ya hapa Kijenge. Ilikuwa siku ya Ijumaa, alikuja bwana mmoja hapa kanisani akajitambulisha ni mtu anaitwa Elimu kuhusiana na athari za simu kwa kutumia mionzi pamoja na kwenye kompyuta pamoja na kwenye TV. Kwa hiyo baada ya kuongea na baba paroko, akamwomba baba paroko amweleze kwamba akamwomba baba paroko apate nafasi siku ya Jumapili kutoa elimu kwa waamini kuhusiana na athari ambazo zinaweza zikajitokeza. Baba paroko alimwambia kipindi hichi cha Kwaresima haturuhusu watu kuongea sana huko kanisani, hivyo kama una tangazo basi uliandike, alafu liende kwa sister, alafu sister atatoa utaratibu, litatangazwa, alafu wale waamini ambao watakuwa tayari hapo nje watatoka, alafu wewe utaongea nao. Lakini kwa bahati mbaya sasa, ile siku ya Jumapili alivyokuja kusali, baba paroko hakuwepo. Na kwa sababu baba paroko hakuwepo na lile tangazo lilikuwa bado halijatangazwa, ikabidi amfuate yule msoma matangazo, akamwambia niliongea na baba paroko na akawa ameniruhusu kwamba nitoe elimu kwa waamini kuhusiana na mionzi ya simu pamoja na kompyuta. Kilichotokea ni kwamba alipopewa ile nafasi alijitahidi kuelezea athari za mionzi kwenye simu pamoja na kompyuta. Na alipotoa akasema kwamba ana kifaa ambacho kinaweza kikasaidia kuhakikisha kwamba mtu athiriki na ile mionzi. Na kile kifaa kwa sasa hivi ndio yeye kama yeye, kwa sababu amekuja kutoa elimu, atawauzia watu kwa shilingi 5,000, lakini baada ya mwezi mmoja kitapanda kitakuwa shilingi 20,000. Hivyo basi alivyotoka huku nje, waamini wengi walimfuata kwa ajili ya kukinunua, na kweli walinunua waamini karibu walinunua karibu shilingi 600,000. Kwa hivyo baadaye tukapata taarifa, kuna muumini mmoja ambaye ni mwalimu akatupa taarifa kwamba huyu alikwenda kutapeli kule kwenye shule ya Moshono. Kwa hiyo huyu mtu sio mtu mzuri, ni tapeli. Kwa hiyo tulivyopata zile taarifa basi ikabidi tumbane. Tulivyombana na kumuuliza maswali, kwa nini hiki kitu mbona tuna wasiwasi nacho? Mbona hivi vikaratasi haviendani na jinsi vilivyokatwa tofauti? Baadaye baada ya kumbana ikabidi akiri kwamba kweli vile vitu sio original, ni feki. Baada ya kukiri kwamba vile vitu ni feki, tulichokifanya sisi kwanza tukamweka chini ya ulinzi, lakini la pili tukawapigia wasa waamini wale ambao tayari walishanunua kupitia viongozi wao wa jumuiya, wahakikishe kwamba wanarudi hapa kanisani haraka iwezekanavyo. Huyu mtu sio mtu mzuri, kwa hivyo waje na hizo nani walizozinunua, hivyo vikaratasi ambao wavinunua, kwa sababu ile karatasi ni moja, karatasi moja kubwa alafu na kikaratasi kidogo ambacho ndo kinabandikwa kwenye simu. Kwa hiyo tukawaambia waje navyo ili waweze kurudishiwa pesa zao. Basi wale ambao waliweza kuvirudisha tuliweza kuwarudishia pesa zao, lakini wale ambao walikuwa wameshindwa, baada ya kutoa taarifa polisi, polisi walikuja kumchukua yule bwana. Kwa hivyo alivyochukuliwa, alichukuliwa pamoja na pesa kama zipungui kama shilingi 200,000. Zaidi ya shilingi 200,000 zilichukuliwa pamoja na zile karatasi ambazo alikuwa nazo ambazo alitapeli nazo watu. Kwa hiyo akapelekwa kituoni.
Labda huyo tapeli anaitwa nani?
Anaitwa Yusufu. Jina lake alijitambulisha kama Yusufu kwa sababu hilo jina alitumia msikitini na akija kanisani hilo jina linaingia kanisani, linaingia msikitini. Kwa hiyo alikwenda msikiti wa Kijenge na akajitambulisha kwamba jina lake ni Yusufu, na pale pia alitapeli. Bahati nzuri tulimuita shehe wa msikiti wa Kijenge, naye akaja.
Baada ya shehe kuja, tukamuuliza huyu mtu unamtambua? Shehe akasema huyu mtu alikuja kwa msikitini na akasema anatoa elimu kuhusiana mionzi. Basi nikampa ruksa, akauza kule, na kule aliuza shilingi 3,000, lakini hapa Kijenge kanisani aliuza kwa shilingi 5,000 5. Tunawashauri kwa kweli, kulingana na hali halisi ya maisha, wajitafutie kipato kihalali. Kufanya kipato kwa udanganyifu, umri wako umeshakwenda kiasi hicho. Sasa hivi atakuwa yuko magereza, kitu ambacho sio kizuri. Afanye kazi ili apate kipato halali kitakachomsaidia.